Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunayo furaha kubwa na tunawapongeza Waislamu wa Tanzania, lakini Waislamu wa duniani, hususan Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa kupokea maelekezo ya Mola wetu ya kututaka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuukamilisha. Tunamshukuru Mola wetu baada ya kuupokea kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwaka huu umekuwa mwaka wenye baraka kubwa. Tumeweza kufunga siku 30 ndani ya Ramadhani, tumebahatika kupata Ijumaa 5. Limekuwa ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyingi Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa dunia na Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa kuwa watiifu kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa mwezi mzima wa Ramadhani tumeshughulika na mambo mengi, ikiwemo Qur'ani, kusimamia mashindano ya Qur'ani ndani ya mkoa na nje ya mkoa, ikiwemo kupeleka sadaka kwenye magereza mbalimbali, ikiwemo kutoa sadaka kwa wajane, yatima, maskini, mafakiri. Tumeweza kufanya hayo, tumeweza kufanya darasa, kusimamia mikesha na dua mbalimbali za kujiombea, kuiombea nchi, kumwombea rais wa nchi, Rais Samia, lakini kuiombea Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na taasisi za Kiislamu, lakini kumwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Sasa baada ya kufika mwishoni mwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuliona ni vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani yamefanyika mashindano ya vyuo na shule chini ya taasisi yetu ya kielimu inaitwa TID, lakini TAMSIA wameandaa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wale washiriki takriban 26 tuliona ni vizuri tuwaalike siku ya Eid al-Fitri pale viwanjani Nyamagana, ili mkuu wa mkoa aweze kuwapa vyeti vya kutambua kazi nzuri walioifanya ya kuihifadhi Qur'ani, na wengine ni watoto wadogo. Lakini sanjari na hilo, tuna mtoto wetu anaitwa Muharram Koba. Huyu mtoto ana miaka 13 hivi 14, lakini amekwenda kushiriki mashindano ya kanda kule Tabora yaliyoandaliwa na Istiqama, lakini na BAKWATA wilaya ya Tabora mjini chini ya udhamini wa ndugu yetu Saidi Azan, kwenye mabano anaitwa Mufti, almaarufu Mufti. Ndugu yetu huyu ametoa msaada mkubwa kuyasimamia mashindano yale ya kanda. Kwa tuliporudi na mshindi wetu ambaye mtoto huyu Muharram alitoka watatu, tukaona naye tumwalike siku ya Maulidi, siku ya baraza la Idi, ili kumpa kongole na hongera, kuwatia moyo na kuwashpia shajaa wengine, watoto wengine waweze kuipenda Qur'ani. Na hivi ndivyo alivyotufundisha mtume wetu, anasema adibu auladakum ala thalathi khisal, waadabisheni watoto wenu mambo matatu, wafundisheni watoto wenu vitu vitatu. Kwanza, hubu nabiyukum, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, hubu ali baitihi, kuwapenda watu wa nyumba ya mtume, yani masharifu ali baiti rasulillah, wale wa hakika. Lakini tatu, qiraatul Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kwa sababu wasomao Qur'ani siku ya kiyama watakuwa kwenye kivuli cha Mola, kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watoto hawa tukaona isitoshe, tukawaomba baadhi ya watu, baadhi ya ndugu zetu, akiwemo Bwana Zakaria Nzuki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa The Rock Solution, lakini tukawaomba baadhi ya Waislamu, baadhi ya ndugu zetu, wako baadhi yao, tuna mbunge wetu hata Bwana Idi, lakini tuna watu marafiki zetu kama vile mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Ilemela Bwana Hassan Masala, tukawaomba kama kina Mama Amina Makilagi na wengine, tumewaomba wakatusaidia, kwanza kuwasaidia zile sherehe na furaha na pesa tulizowapa sadaka pale viwanjani, lakini kwa umoja wa hichi tulichokikusanya tukasema pia pamoja na hayo tuandae chakula. Lakini hapa tumshukuru sana ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki ambaye imekuwa ni ada yake, na huu ni mwaka wa 5, mwaka 2019, 2020, 21, 22, yeye 23. Amekuwa akifuturisha baadhi ya vijana wetu matalibul ilm, mayatima na wale wenye kustamii darsa hapa BAKWATA mkoa kwa muda wa miaka hiyo mitano, na anafanya hivyo kwa vituo takriban vitatu. Kwa sura hiyo tukaona hawa watoto walioshiriki Qur'ani kwa kile kitachokuwa imepatikana kwa ndugu zetu hawa na wahisani wetu hawa na wengine waliotoa hata kidogo 10,000, 30, 20, tuandae chakula cha mchana ili watoto hawa wafurahi. Na lengo la kuwafurahisha hawa ni kuwapa shajaa waendelee kuipenda Qur'ani, waendelee kuiheshimu Qur'ani. Na kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ameelekeza kwamba tushuke chini kwa watu, Tuwahudumie watu. Tunaporudi kwenye taasisi za kielimu kama vile tunapokana hawa Tamsia, tunapokana DIT, tunapokana misikiti, tunapokana taasisi mbalimbali za Kiislamu, tunaendelea kutii maelekezo yake ya kuwafanya Waislamu wajue kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio chombo chao kikuu, ndio umbrella ya Waislamu, ndio Supreme Council ya Waislamu katika nchi. Kwa hiyo tunayafanya haya ili watu wajivunie chombo chao, lakini watoto hawa wafurahike na viongozi wao. Kwa BAKWATA mkoa wa Mwanza tunatoa shukrani za dhati pia kwa ndugu zetu ambao wameungana na sisi kama ndugu yetu Rashid Seif wa GBP ambaye ametuwezesha uwezo wa kwenda kutoa sadaka ya chakula na kitoweo kule Musoma kwa mkoa wa Mara. Lakini tuna ndugu zetu wametusaidia chakula, misikiti imetoa chakula kupeleka kwenye magereza zetu za hapa Mwanza. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunawashukuru kwa dhati, na wale wote waliowezesha jambo hili, kuna wengine nimewataja, wengine sikuwataja. Kwa lengo la shughuli ya leo mnayoiona ndugu zangu ni BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaendeleza utamaduni wetu. Kila kwenye sikukuu tunakuwa na jambo linalofanyika. Na hapa leo tumeona tuwaite na majaji wale ambao waliosimamia mashindano ya Qur'ani yale ya vyuo na shule wako hapa, lakini waumini, lakini na wale waumini wanaoswali hapa, na kiko kituo cha Markaz Sharif Saidi, kiko kituo cha Jihadi Kiseke, wote wamekusanyika hapa leo kwa ajili ya kufurahikia, na kazi inayofanyika hapa ni kula vyakula vya halali, kunywa vinywaji vya halali, na hatimaye kuwaombea dua na kuwapa sadaka ambayo tumeiandaa. Kila mmoja atatoka na baksha kwa lengo la kuwafurahisha watoto wetu, na lengo letu kubwa ni kusimama na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ambayo ni maelekezo ya Mtume Muhammad, kuhakikisha watoto wetu wanaipenda Qur'ani, wanaisoma Qur'ani, wanaihifadhi Qur'ani. Haya ndio yaliyotukusanya leo siku hii ya Jumapili tarehe 23 ya mwezi wa 4 2023 hapa Mbugani, Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, BAKWATA mkoa wa Mwanza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.